Mtazamaji wa Medani TV, jukumu letu ni kuhakikisha tunakuhabarisha wakati wote habari ambazo ni za wakati huo huo na za usahihi zaidi. Tuangazie taarifa inayotokea kule mkoani Geita. Inasema kamanda wa polisi mkoani Geita, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Mponjoli Mwabulambo amewataja majina ya abiria waliopoteza maisha katika ajali mbaya iliyotokea mkoani humo, ambapo katika ajali wamefariki watu watano kama anavyoeleza.
Wa kwanza ni Victoria Noah, ana umri wa miaka 24, Masai kutoka Arusha. Wa pili ni Mwananjala, Manjala, yani Mwananjala, hakujulikana jina yani la pili, lakini huyu anasemekana ni Msambaa na alikuwa na umri wa miaka 50. Watatu ni Doris Nyangusi. Wa nne ni Valentini Mateko, huyu ni Mjita, alikuwa na miaka 50 na ni mkazi wa Dar es Salaam. Watano ni Rafael Olodi, ana miaka 50, alikuwa ni mkazi wa Arusha.
Kamanda Mwabulambo amesema abiria hao waliopata ajali walikuwa wanaelekea mkoani Kagera kwa ajili ya mazishi, ambapo watu 14 ni majeruhi na wanaendelea na matibabu. Aidha, RPC Mwabulambo amesema dereva wa gari hilo aina ya Coaster bado hajapatikana mpaka muda huu na jitihada za kumtafuta dereva huyo zinaendelea.
Tukio hili limehusisha magari mawili, Coaster ambaye ilikuwa na abiria ambayo kimsingi walikuwa ni waombolezaji. Coaster hii ilikuwa inatokea Arusha na walikuwa na mwili wa marehemu aliyejulikana kwa jina la Sebastian Felix, na walikuwa wanaelekea Bukoba kwenda kuzika. Kwa hiyo ndani wale abiria walikuwa ni waombolezaji na wakiwemo na ndugu na watoto wa marehemu. Na hili gari lilikuwa linaendeshwa na dereva ambaye hajajulikana mpaka sasa, lakini juhudi za kumpata zinaendelea.
Katika ajali hiyo watu 14 ni majeruhi na wapo katika kituo cha afya cha Bwanga wakiendelea na matibabu, ambapo Kamanda Mwabulambo akazungumzia chanzo cha ajali hiyo.
Lakini mazingira ya ajali hii, huyu dereva huyu wa Coaster liliingia kwa kulipelekea upande wa kushoto. Kwa hiyo watu wote waliopata madhara na wengine ambao sasa ni marehemu ndio walioathirika sana, waliokuwa wamekaa upande ule wa kushoto, kwa sababu alikuwa kama anataka kuliovertake lile lori. Na tuseme nini chanzo? Chanzo cha tukio hili ni mwendo kasi, kutokana na taarifa zilizopo kwenye tukio. Dereva inaonyesha hakuwa na tahadhari ya aina yoyote, lakini mazingira pia ya lori hili ambalo ndio lilikuwa limesimama barabarani kufuatia kuharibika kwa hiyo compressor ambayo inatoa upepo. Huyu alichukua tahadhari, niseme tu kwa sababu aliweka viashiria vyote, alikuwa na reflectors zilikuwa zinazoonekana.
Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata video zetu ambazo tunakuwekea wewe mtazamaji wetu. Endelea kutufuatilia.